Pia jirani yako, kucheleweshwa sio kunyimwa, lakini kubali kwenda haraka. Being sensitive. Lazima uwe sensitive. Neno limewekwa. Be very sensitive in the spirit. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Genesis 21 from verses 1. Biblia inasema nini? Time yangu inaenda na ile saa iko mbele na dakika 5. Biblia inasema nini? 21:1. Pastor Tabitha, leo kuna shida.
Nitasoma. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Nitarudia. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama vile alivyosema.
No, soma hivi. Bwana akamjia Sara kama vile alivyosema.
Acha nisome. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama vile alivyosema.
Kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyonena. Soma hivi. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamtendea Sara kama alivyosema.
Kama alivyosema.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia pastor wangu makofi mazuri. Huyu mimi nalea mwenyewe. Praise the Lord. Na Bwana akamtembelea Sara, na Bwana akamfanyia Sara kama alivyosema. Sio Sara alisema, ni Bwana alisema. Na Bwana akaacha Sara ahanyehanye kwa kuangalia umri, kwa kuangalia majira, kwa kuangalia kama mume ana nguvu kama hana, kwa kuangalia masiku imepita ama haijapita. Bwana akamtembelea Sara na Bwana akamfanyia Sara kama vile alivyoahidi. Am I speaking to somebody? Nataka uweke hayo maandiko kwako. Uweke, badala uweke Sara, uweke jina lako. Haya, twende. 1 2 3 go.
Bwana akamjia kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Na Bwana akamfanyia Tabitha kama alivyosema. Turudie tena. Nimesema uweke jina lako. Weka jina lako, sitaki Sara sasa. Nataka uweke jina lako, jina lako hapo. Maana nataka Bwana akutendee. Sasa wewe uone kile Mungu atasema na atatenda kwa maisha yako. Haleluya. Nataka useme na Bwana akafanyia Ajera kama vile Bwana alitaka, na Bwana akamtembelea Ajera. Weka jina lako, achana na Sara. Sara alipumzika na kukaa na Bwana. Nataka wewe sasa utendewe na uiseme kama unaamini. 1 2 3 go. Kuna mtu hata anaogopa kusema jina lake. The devil is a liar. Unaogopa kusema jina lako hapo. Usiogope. Twende tena. 1 2 3. Useme na nguvu. Fanyia Irene kama vile alivyo. Na Bwana akamtendea Irene kama vilivyo. Hata kama haijaandikwa sana tena, weka tena Irene ithibitike. Pigia Yesu makofi mazuri kama umeamini. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unasikia Biblia inasema confession is possession. Yaani Bwana ametendea Esther, akamtembelea Esther, akapanua mipaka ya Esther, akampa neema ya kupanua hema, Matupu. Maneno Mungu akiongea, nimekuambia you don't even qualify what God promises you. You know, ukiangaliwa mambo mengi sana, hata dunia yote inaweza kataa. Niseme sio huyu hapana. Angaliwa tu vile uko. Wengine tuko wafupi, wengine miguu yetu ni mikubwa, wengine ni weusi, wengine tuna kasoro kasoro. So mwanadamu akipewa kipimo hawezi pata kile Mungu amesema. Lakini maana ni Bwana ambaye si mtu anene uongo, wala sio mwana wa Adamu ajute. Anapoahidi, hata katikati ya confusion, hata katikati ya kutoelewa, bora tu uamini. Akiahidi, huu ni mwaka wako wa kupanuka. Yako ni kuanza kutembea kama mtu aliyepanuliwa na Bwana. Ukae kama mtu aliyepanuliwa na Bwana. Unapoona kitu kinakuja kutoa katika hilo jambo, niambie mimi nimebarikiwa, mipaka yangu imepanuliwa, mipaka yangu imepanuliwa. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wacha nimalizie. Unaweza kuandika hii. Hindrances of prophecy ama prophetic word. Vizuizi vya kufanya neno la unabii isifanye kazi. Hindrances. Hindrances. Hindrance number 1, unbelief. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kutoamini. That is the hindrance number 1. Nataka urudi kwa simu yako mwaka huu. Kama mahali unaandikanga notebook, sio kama watu saa hii bado wanawekanga contact kwa vitabu. Enda hapo. Nimekuruhusu kama pastor. Mtu yeyote ambaye hajaongeza chochote kwa maisha yako mwaka mzima, huo mwaka uliopita, utoe. Sema amen. Rafiki yeyote ambaye anajiita rafiki, ambaye hajaongeza value kwa maisha yako mwaka mzima, delete. Sisemi umchukie, nasema delete. Sisemi umchukie. Bwana asifiwe. Lakini msiwe na uhusiano tena, maana hamsaidiani. Kama hamkusaidiana mwaka mzima, ili phone book yako ipate nafasi ya watu wapya, maana kuna mambo mapya Mungu anakuja kufanya. Kuna miunganiko ambayo Mungu analeta katika maisha yako. Destiny helpers wanakuja kupitia hiyo simu yako. Ikiwa imejaa, ina watu ambao ni wa kukuvunja moyo, hawatapata nafasi ya kukaa. Let me tell you, if God will send people to fulfill the prophecy, to fulfill the word of prophecy, you must be sensitive to receive them. Amen. Yule mtu anakutembelea hapo kazini aje na hajawahi ongeza value, kazi yake ni akitoka hapo umeenda nyuma kutizama. Akija toka jipe shughuli. Umwambie tutaonana siku nyingine, I'm very busy, kuna mahali nafika. Hiyo inaitwa hekima, si uovu. Ukifanya hivyo siku mbili hata kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anybody amekaa tu, ukifungua hata ndiye wa kwanza, maana ameanza na A. Alex.
Ayubu, Anisha, Anastasia yuko hapo tu kwa phone book yako, akizuia destiny helpers wakuje katika njia yako, mutoe. Nasema mutoe, nakwambia mutoe. Kama hamujasaidiana mwaka mzima, utamvuruta na atakuvuruta huko. Ati anakwambia kitu, kuna kitu umehubiri asubuhi huku. Kazi yake ni kukuvuta nyuma pale. Hakuna kitu chochote. Hata akiingia ukirudi, akiingia atoke, ukirudi mkutano. Nakwambia mtoe. Wewe si mtumwa wa mtu. Wewe ni mtumwa wa Kristo. Wewe si mtumwa wa mtu. Kama ni nira jifunge ya Kristo. Toka katika hiyo mahusiano ambayo hayajakupatia faida kwa mwaka mzima. I'm telling you. And you shall see the prophecy coming to pass. Abrahamu akatumiwa watu na Mungu. The Bible says alikuwa ametulia. Nafikiri angekuwa pale mtaani akipiga angewaonea watu. Am I speaking to somebody? Angekuwa analandaranda huko akiuliza leo imekuwaje, mnaonaje saa hii kanisa imefika robo ama nusu. Mwambie njoo uone mwenyewe. Because as long as you fight the servant of God, the word of prophecy will come. Because you know. Abrahamu angekuwa anapunga hewa na huko hata na wajakazi wake angewaona. Lakini Biblia inasema alikuwa mahali ametulia. Haleluya. Na akawaona, akakimbia. The Bible says he ran na akawakaribisha. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaambia njooni angalau niwawekee maji muoge miguu. Sensitivity of your spiritual ama your spiritual life ama your spirit will determine how you have positioned yourself. Mimi nawaambia naenda Qatar hivi karibuni kuhubiri, si kufanya kazi. Kwa hivyo wewe wacha kizungu itiririke. Haya. Najua nacheka hivyo hivyo nikiwaambia njooni mnipigie shangwe na vigelegele mkinipiga welfare inaitwa welfare. Oh, farewell nikiendana. Maana ninapanua hema zangu, Mungu amesema. Nikipanua hema. Na kuna roho nataka mpigane nayo. Roho ya kugrow. Kugrow kama kuku ndio wanakaanga hapo na hawananga msaada, ni wewe tu utawasaidia. Kugrow kama kuku huko tu, huko tu. Kakizunguka hapo na kelele. Mungu akupatie roho na mabawa. Mabawa ya kupanuka, mabawa ya kuongezeka. Sasa wewe usemi amen, unataka nifanye nini? Na vile ninahubiri na mfungo vile sauti ni mbaya. Useme nakataa roho ya kugrow, roho ya kukaa kama kuku, kusumbuka tu. Niko tu najaribu. Growing, I don't want to grow. Kugrow ni kama kwenda na magoti. Magoti huwezi enda pale. Hebu fika hii na magoti pale kwa Josephine. Itakuwa imechimbuka. Maana si sehemu ya kutembea. Sasa maana hutaki akupe miguu, mimi nataka anipatie mabawa. Mabawa yanaweza toka hapa mpaka Ulaya na kurudi. Haleluya! Haleluya! Mabawa yanaweza kuniinua juu ya shida zote na matatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukataane na roho ya kusema ni gani kwa Kiswahili? Ya kutambaa.
Ninaamini kabisa hata saa hii kuna mtu bado ako na doubt. Maana akisimama anajaribu kuangalia ninaanza judgment kutoka upande gani, najua ana doubt. Hii siwezi sema, hii siwezi kuwa ni Mungu. Imagine wachungaji, na sijui kama ni mmoja wenu ama ni nani. Kuna mtu hata leo amedoubt bado yeye si mchungaji, yaani ana doubt tu, anatafuta. Yeye anaona kana kwamba kuna kitu kingine Mungu atafanya zaidi ya kusema. Hebu kaa kama kile Mungu amesema. Kaa vile Mungu amesema. Kile una neno ambalo Mungu ametamka juu ya maisha yako, kaa kama hilo neno. Pastor, ni ngumu. Ni ngumu maana utaitafakari na mawazo yako na utaangalia na macho yako ya nje. Ukijaribu kutafakari na mawazo, hakuna vile utapata baraka za Mungu. Ukijaribu kutafakari na uwezo ulio nao ama kujaribu kufanikisha hilo neno na hiyo uwezo uko nayo, my friend, Biblia inasema mawazo ya Mungu na ya mwanadamu imeachana kama mbingu na dunia. Kwa hivyo wazo la Mungu si kama lako. Kuna mtu ninasaidia. Kama ninakusaidia sema amen. Si tuchoke. Tuchoke kuwa mahali pamoja. Tuchoke kukaa hapo mahali. Tuchoke kumzoea Mungu. Tuchoke kutoamini. Unbelief. Tuchoke kudai. Now, let me tell you. This is very simple. Mungu ameongea. Si ameongea. Sasa kama ameongea, si ameongea. Na si ni yeye ameongea. Sasa si ukae hivi. Ati mimi nitatoka kukuliko ni yeye. So, kuliko upigane na hiyo ndio silaha shetani huleta. Unang'ang'ana ni kama wewe ndio utafulfill. Unafaa kukubali na kutembea. Kukaa. Jana mama wa nyumba akanipigia simu akacheka, akaniuliza sasa nicheke ama nilie? Nikamwambia ucheke kabisa, huu ni mwaka mpya. Jana mama ni juzi. Nawasaidia. Bwana asifiwe sana. Maana kuna kitu Mungu tayari amefanya katika ulimwengu wa roho. Na ni yeye mwenyewe ataikamilisha. Wakati ambapo hatutakubali, tusipokubali kutoamini. Wakati tutatoa macho haya na tuweke yale ya ndani, tuone kama vile Mungu alivyoongea aliona, tutakuja kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Pili, na ukinyonyesha. Na ukiniangalia vibaya mimi nitakwambia, ona ukinyonyesha. Wacha mawazo ya itakuwaje. Hiyo si juu yako. Wewe uone ukinyonyesha. Nataka kunyonyesha nini? Ama wewe ni wale wa chochote tu kile Mungu atanibariki. Pili, unasema kile unataka na unaona ukinyonyesha. Bwana asifiwe sana. Maana tayari Mungu ametenda. Sasa ni nini utaongeza hapo? Ni kuongea vile unataka. Bora iwe inaunganika na mapenzi ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Roho ingine ambayo ni hindrance, the spirit of fear. Hiyo ndio inawajibika kwa kila fear. Hata confession yako huwezi tena, unajaribu mama wa samaki, nataka uone nione ukihama ukiweka duka ya supply ya masamaki kwa jina la Yesu. Watu wamekuzoea njiani, Unatoka in the spirit na unajiona ndani ya duka. Watu wanakuangalia uko pale, lakini wewe uko ndani ya duka. Na before the end of this year utajipata ndani ya duka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hey. Bishop, nimalize. Kwa hivyo number 3 hindrance ni fear. Number 1 tumesema ni nini? Kutoamini. Kuamini. It takes nothing for you to believe. Inafaa. Kuna kijana wangu ambaye huwa ni nampenda. Yeye hata akinisalimia ananisalimianga na mwaka bora huo umetajwa. Hata juzi tu ananiambia happy enlargement year. An enlarged year. Eh? Sasa imeingia kwa system. Na naomba tu maana unajijua. Ingia kwa system na iwe ni hivyo unasema. Si kujitia moyo. Mambo ya Mungu si kujitia moyo. Bora ameongea nao. When will you see the hand of God? Ni lini utaona nguvu ya Mungu katika maisha yako? Kama umezoea kile unafanyanga ndio itakupatia kile unahitaji. Amen. Andika, God is not limited by time. He visited Abraham in his old age. Alimtembelea Abraham katika time ambayo ilikuwa imekataa. In fact, kama ni saa hii inaweza semekana ndivyo. Solomon. Inaweza semekana alikuwa amechaa. Tunasemanga kama tuko. Pia mtu wewe umechaa. Bwana asifiwe sana. Kama ingekuwa ni saa hii Abrahamu alikuwa amechaa. Miaka amesema anasemanga Bwana asifiwe sana. Anatokanga kwa Bwana asifiwe. Kwa hivyo alitembelewa out of time. Hakukuwa na time. Ilikuwa maalum, ilikuwa imeondoka, ilikuwa inakaa kana kwamba haiwezekani. Kwa ufupi, Abraham alikuwa amechapa. Hakuna kitu kilikuwa kinakaa kana kwamba, kwanza masuala ya kuzaa, hata Sara mwenyewe aliona hawa watu wananienjoy. Amen. In the book of Second Kings, if I'm not wrong, the Bible said, and God visited a Shunammite woman, a woman who was very comfortable. Yeye alikuwa anajua mimi niko na kila kitu, ni nini watoto. Hata alijaribu akajaribu akaona sitaki kuenjoiwa. Akaenda kwa manabii watabiri. Na ninakumbuka kulikuwa na Africa Happy Mission wakati huo. Bwana asifiwe sana. Badala aamini kile Mungu amesema, bado hata yeye yuko duka. Ni wangapi ambao wameendanga kwa manabii? Ni wangapi wameendanga kutabiriwa kwa manabii? Unaenda kutabiriwa wewe. Mungu akishatoa tayari neno lako. Enda huo unabii wako uitishwe 10,000. Ndio utajua ujui. Alafu maana Mungu ni Mungu, haitatimia. Na kama itatimia itakuwa fake. Sasa unasema mimi sina shida. Mimi nina neno ambalo Mungu aliongea kupitia kwa mtumishi wake. I have nothing else to go to find out. Hii ambayo walisema kwa mwenye nimeamini na nimeunganika, hiyo hiyo ndio ninayoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. A Shunammite woman akamwambia Bwana, usinishinde ukinipamba. Mimi kile mara ngapi umemwambia pastor amekutabiria ukatoka ukasema hata kama hutamwambia Akatoka akamwambia, ukasema ndani yako, ukasema ndani yako. Sasa hiyo ni maneno gani unaniambia? Sasa huyu pastor ananidanganya. Sasa ananidanganya kwa nini? Maana kwako ni makubwa sana. Kwako yanataka ufahamu wako uelewe. Bwana asifiwe sana. But the Lord had spoken na akamwambia mwakani. Na wacha nikwambie vile Mungu wetu ni mzuri. Akisha kupatia ahadi ya neno lake ama neno la unabii, huanga anatunza. Pigia Yesu makofi. Kama itafanyika na ukiamini itafanyika, maana inaanzanga hapo, because alipoongea mtumishi wa Mungu aliongea. The Bible says majirani, yani majira wakati kama huu akapata kijana. Alafu baraka za Mungu most of the time, mimi sijasikia Mungu akiahidi mtoto nikasikia msichana. Sijui kwa nini. Because a man, msichana si mbaya, but a man is a seed. A boy is a seed. Anakuleteanga, anakupatianga mbegu ili ukaweze kupanuka na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. And the Bible says katika mkakati hiyo mtoto akakufa. But now he was a child of prophecy. Hangekufa. Na mama akajua. Akasema aitwe yule mzee. Yule mzee kipara yule Elisha, mtumishi wa Mungu. Gehazi akajaribu. How many Gehazis do we have? Anasema mimi. Bwana asifiwe sana. Akajaribu, hata haelewi anaambiwaje, because that word did not come out of him. Usiniangalie hivyo. Bwana asifiwe. Alipokuja Elisha akalalia mtoto, akampulizia mapua, uhai ukarudi. Kile ambacho Mungu amekuahidi mwaka huu ukikipokea atakitunza. Si uniamini tu, si uniamini, maana watoto wengi watazaliwa hapa. Bwana asifiwe sana. Kazi nyingi zinaweza kupanuliwa, zingine unapewa kazi iliyopanuka tayari katika jina la Yesu, na Mungu anaenda kuilinda, Mungu anaenda kuwekea ulinzi. Hakuna mkono wa adui utaweza kupokonya. Pigia Yesu makofi mazuri. God is not limited by the age. Miaka imeenda, time imeenda, hiyo haiwezi zuia Mungu asifanye kile anataka kufanya. Hapa ninaona harusi zinafanyika kwa jina la Yesu. God is not limited by circumstances. God is not limited by circumstances. God is not limited by setbacks. Mungu hawekewi mipaka na setbacks. Hizo si vitu za kufanya Mungu asifanye kile ameahidi. Praise the Lord. Hallelujah. The Bible says 1,000 days is like a day to God, and a day is like 1,000 days. My prayer is that may your 1,000 days be a day. In Jesus' name. Hallelujah. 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 1,000 days is like a day. Inategemea. Lazima upigane na roho ya unbelief, roho ya doubt, roho ya uoga. Mungu amekuambia anza kazi hii, unashindwa kuanza. Najaribu kusema season hii tuko Januari, sijui Januari kunaendanga, sijui kuna kuanga. Na ndio ni vizuri uje uombe ndio huo uoga utoke. Maana ukiomba uoga utatoka na ujasiri utaingia.